Habari za muda huu kwanza. Awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu ambao mmekuja wakati huu. Kama mwanataaluma mwenzenu nafahamu kwamba huu sio muda rafiki sana, wengine mngetakiwa kuwa kwenye ofisi zenu mkiandaa mambo kwa ajili ya vipindi vya jioni. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi mzima wa Simba nawashukuru kwa namna mlivyokuja kwa wingi kwenye hili tukio katika wakati ambao pengine sio rafiki sana kwenu. Lakini la pili, kabla tujaingia kwenye mada yetu ya leo, ninataka kutumia nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, CEO wa club Barbara Gonzalez pamoja na wanachama wote na washabiki wa Simba kutoa salamu za pole kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Inspector General Simon Sirro kutokana na tukio lilotokea jana ambako askari wetu wakiwa katika jitihada za kutetea maisha ya Tanzania walipoteza maisha. Najua Watanzania wengi wamesikitishwa na tatizo, na sisi kama Simba kwa kweli nimetumwa kutoa salamu za klabu kuhusiana na tukio hilo kubwa ambalo limetokea jana. Baada ya hapo, leo Simba inafanya tukio la kihistoria na la kipekee. Tunaingia kwenye kitu tunaita digital revolution. Leo tunafanya mapinduzi ya kidigitali, na kabla sijakwambia lipi hasa ambalo tunataka kulifanya leo, jambo la kwanza labda turudi nyuma katika historia ya mambo haya ya mawasiliano na kila kitu. Tunafahamu dunia imepita katika nyakati nyingi. Kuna wakati zilikuwa zinaitwa zama za mawe, zilikuwepo zama za chuma, zama za viwanda. Hapa wakati huu ambako tuko muda huu kwenu, hizi ni zama ambazo zinajulikana kwa jina la zama za taarifa, information era. Na katika zama za taarifa hakuna jambo lenye thamani, hakuna jambo la muhimu kama taarifa. Ndio maana kuna msemo wanasema information is power. Yule ambaye ana taarifa zote nzuri na za wakati mwafaka anakuwa ana mamlaka na uwezo kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo Simba tumeamua kuwa klabu ya kwanza Tanzania kutumia fursa hii ya kihistoria, fursa hii ya aina yake kuweza kwenda katika dunia ambayo ipo. Kwa hiyo leo natumia nafasi hii kwa niaba ya wanasimba kutangaza kwamba leo tunazindua kitu kinaitwa Simba App. Simba App ni jukwaa la kidigitali ambalo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wanachama na washabiki wa Simba wanapata taarifa wanazozitaka kwa wakati, taarifa sahihi na taarifa ambazo zinawafanya wazidi kuwa karibu na klabu yao. Uongozi wa Simba unafahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu ya wanachama, klabu ya washabiki ambao wana kiu ya kupata taarifa kwa haraka, kwa wakati na zenye manufaa. Lakini katika dunia ambayo tunayo sasa, ishu kubwa sio tu kuwa na taarifa, lakini taarifa pia za klabu ni namna mojawapo ambayo vilabu vinapata mapato. Kwa hiyo ukiangalia klabu kama Manchester United, ukienda klabu kama Barcelona, wote wana vitu vinaitwa Barcelona labda app, Manchester United app. Na sisi Simba kwa sababu hatutaki kubaki nyuma. Baba wa taifa alituambia Watanzania kwamba wakati wenzako wanatembea wewe unabidi ukimbie. Simba tumeamua kukimbia kwenda mbali zaidi na kuanzisha kitu ambacho hakijawahi kufanya klabu yoyote hapa Tanzania. Hii Simba App ndio itakuwa sehemu ambako washabiki wa Simba wanapata taarifa za vikosi ambavyo vinacheza kwenye mechi kabla ya wakati, kabla ya mechi haijachezwa, taarifa zote za usajili, taarifa za kuhusiana na namna gani unapata jezi, namna gani unapata kila kitu. Kwa hiyo ndio hiki ambacho tunakizindua leo, na ili kupata utamu wenyewe kujua Simba App itakuwa inafanya nini exactly, unajiungaje na Simba App, unapataje taarifa za Simba App, naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Given Edward. Given Edward anatoka taasisi inaitwa My Elimu. Huyu ni guru wa masuala haya ya IT, amepewa mpaka tuzo na Malkia wa Uingereza, Queen Elizabeth. Ni mtu sio wa kawaida, ni kijana mdogo anajua mambo vizuri. Kwa napenda kutumia nafasi hii kumkaribisha Given awapitishe wa Tanzania, awapitishe wana Simba kwenye kuonesha ukubwa wa klabu yao, kwa sababu leo tunaingia katika hatua ambayo mambo ya maneno maneno na kila kitu tunakuta tunatoka kwenye maneno, kwenye mdomo, tunaingia kwenye digital. Given, karibu.
Great, asante.